Yangu ni haja, nifanane, nifanane na nifanane, nifanane, nifanye, nifanye kama wewe, nifinyange Bwana, unifinya, nifinyange, nifinya, wakinitazama, wakinitazama wakuone wewe, unifinya, nifinyange, nifinya, nifanye, nifanye kama wewe, nifinyange, unifinya, nifinyange, nifinya, wakinitazama, wakinitazama, wakuone wewe, unifinyange Bwana, unifinyange. Oh, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili Bwana wangu, unastahili, Bwana una nani kama wewe, unastahili kuwa stahili, unastahili, oh, unastahili, unastahili, oh, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, yes, mwenye nguvu namna hii, oh, unastahili kuabudu, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudu, nani kama wewe, unastahili, wewe ni Baba, unastahili, oh Bwana, una. Mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana. Mshukuru Bwana kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuru Bwana kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya jua kuangaza mchana, akaufanya mwezi kuangaza usiku, fadhili zake ni za milele. Aliyegawa bahari, akatenganisha pakavu na nchi kavu, fadhili zake ni za milele. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, usiache kwa mdomo wako. Mungu ninakubariki. Asante tena kwa ajili ya siku hii njema ambayo Bwana umefanya kwa ajili yangu, ambayo Bwana umefanya kwa ajili yetu.
Basi endelea kumwazimisha Mungu wetu. Tumwambie Mungu yeye ndio anayestahili. Yeye peke yake anastahili kuinuliwa juu. Ni yeye tu Mungu anastahili kuabudiwa, maana yeye ni mkuu kupita vitu vyote katika ulimwengu huu. Yeye ndiye baba yetu. Ni kuomba ufungue kinywa uweze kumwambia Mungu, tazama tuko mbele za uso wako. Tumekuja kukuadhimisha leo Bwana. Tumekuja kukuabudu Mungu wa kweli, Mungu ambaye siku zote amesema yeye ni mwaminifu. Amesema yeye yuko karibu zaidi ya mavazi ambayo tumeyavaa. Tumwambie Mungu tuko mahali hapa jioni ya leo, tunatamani tumuone, tunatamani tumuone Baba akizungumza.
Tunatamani Baba yetu aweze kujibu maswali yetu, aweze kusema nasi jioni ya leo, maana yeye amesema njoo tuzungumze na ueleze shida zako. Nasi tumekuja mbele zako Baba yetu, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Tazama Bwana, wewe umeketi mahali pa juu palipoinuka Mfalme. Tuko mbele za uso wako jioni ya leo Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ya neema yako ambayo umeiachilia jioni ya leo. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu umetulinda na kutupigania Baba. Haikuwa kazi rahisi kuingia nyuani mwako jioni ya leo. Ni neema yako tu Mungu wetu. Nasi tumekuja mbele za uso wako Mungu. Naomba Mungu turehemu, mfalme wa amani. Naomba Mungu tusamehe dhambi zetu Bwana. Tumeenda kinyume na mapenzi yako mfalme wa amani. Tumekukosea, tumewaza vibaya mbele za uso wako. Tumefanya dhambi za kila namna Baba. Lakini leo tumekuja uweponi mwako Baba. Tumekimbilia uweponi mwako Bwana. Tunakisogelea kiti chako cha rehema kwa ujasiri jioni ya leo, ili tuweze kupata rehema na neema yako ambayo itatusaidia wakati wa uhitaji. Mungu wetu, wewe unaitazama mioyo yetu Bwana, unaichunguza viuno vyetu Bwana, mfalme wa amani. Kama iko njia iletayo majuto, Mungu naomba turehemu leo, utusafishe kwa damu yako, damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo ya dhambi zetu Bwana. Nasi tunaomba jioni ya leo Mungu turehemu Bwana. Tunauliza toba kwa ajili ya kanisa lako mfalme wa amani. Tunauliza toba kwa ajili ya mchungaji kiongozi mahali hapa Bwana. Tunauliza rehema yako kwa ajili ya wachungaji wasaidizi mahali hapa Bwana. Tunauliza rehema kwa ajili ya wazee wa kanisa, mashemasi na wainjilisti. Mungu wetu, wewe ndiye baba yetu na wewe ndiye Mungu wetu Bwana. Tunauliza toba kwa ajili ya baba wa kanisa hili Mungu wetu. Tunauliza toba kwa ajili ya baba wa kanisa hili Mungu. Tunauliza toba kwa ajili ya vijana wetu na watoto wetu Mungu wetu. Tazama Baba, naomba turehemu leo. Naomba Mungu tusamehe Bwana. Wewe ndiye baba yetu. Umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina lako watajinyenyekesha na kuomba, na watasikia kutoka mbinguni. Ndio maana Baba tumekuja kwa baba yetu. Umesema ni Mungu wetu Bwana, na sisi ni watoto wako Bwana. Umesema wewe ni baba yetu na sisi ni watoto wako Baba. Umesema wewe ni mchungaji wetu na sisi ni kondoo wa malisho yako. Tumekuja uweponi mwako Bwana. Usitupite Mwokozi, usitupite Baba yetu. Tunatamani Bwana asiwepo aliyeingia jioni ya leo katika nyumba yako akaondoka kama alivyo Baba. Tumekuja mbele zako Bwana, tunatamani tuzungumze Bwana, maana umesema njoo tuzungumze. Umesema njoo ueleze shida zako upate haki yako. Nasi tumekuja nyumbani mwako jioni ya leo Mungu, tunatamani tukuone wewe Mungu wetu, maana wewe Bwana umesema upo katika madhabahu hii Bwana, wewe upo, mtumishi wako yuko hapa Bwana, neno lako liko mahali hapa Bwana. Nasi Baba umesema ikiwa mtu atakuja katika madhabahu hii akasimama akaomba, umesema utasikia kutoka mbinguni, nawe Bwana utamjibu haja ya moyo wake. Maana nyumbani mwako Bwana kuna uzima tele, nyumbani mwako kuna utoshelevu Jehova. Aliye mdhaifu Bwana akija katika nyumba yako Bwana anakuwa mzima Bwana. Aliye mgonjwa Bwana apokea uzima. Aliyevunjika moyo Bwana, wewe ndio na mganga moyo, wewe ndio na majibu ya maswali yetu. Nasi Baba tunaomba jioni ya leo, tunaomba neema yako iachilie Mungu wetu. Tunaomba Bwana Roho Mtakatifu tusaidie, maana wewe unatusaidia kuomba kusikuweza kutamkika. Tuwezeshe jioni ya leo Bwana, tusaidie kila mshirika aliyeingia katika nyumba yako Bwana, msaidie, fungua masikio ya kiroho akapate kusikia kile Baba ambacho tunatamani tusikie jioni ya leo kupitia mtumishi wako Bwana. Tusaidie Bwana, fungua akili zetu, fungua ufahamu wetu leo, na Baba, tunamleta mtumishi wako atakayesimama katika madhabahu hii Bwana kwa ajili ya kutufundisha kuendelea na sehemu inayoendelea katika madhabahu yako. Yesu Kristo, naomba neema yako, mpake mafuta yako Bwana, achilia roho ya hekima na maarifa anapenda kulisema neno lako Bwana, umtumie kama chombo. Nasi Baba tuko tayari kuketi na kula na mezani pako. Wewe ndiye Mungu wetu Bwana. Baba tunakushukuru Baba, tunakutukuza Mungu wetu. Tunaenda kinyume na kila kazi hiyo mwovu ibilisi Bwana. Iwe roho ya uchovu, roho ya usingizi tunaikataa kwa mamlaka ya Yesu Kristo Mwokozi wa Nazareti. Kila nguvu za hiyo mwovu ibilisi hazina mamlaka katika madhabahu hii Bwana. Baba, tunakukaribisha, neema yako iachilie Bwana, nguvu zako ziachilie mahali hapa, maana umesema tukutaka wewe na nguvu zako, na sisi tunakuhitaji mpaji na nguvu zako Bwana. Tuwezeshe Bwana, tuweze kusikia, kujifunza katika madhabahu hii Bwana, ni kwa ajili ya utukufu wako Baba. Tunaomba yote, tunakushukuru Bwana kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amen. Amen.
Baba Mwenyezi, tunataka tunyenyekee tena, useme na maisha yetu. Asante kwa sababu uko tayari kuzungumza nasi, na mimi niko tayari kwamba utie neno lako kinywani mwangu na utie ufahamu katika moyo wa kila moja na katika kila moja kushika na kupokea katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Haleluya. Tunaanzia tulipoishia kama nilivyokuwa nimesema jana. Haleluya. Jana tulikuwa tunaangalia kwa nini damu ina nguvu. Kwa nini tunasema damu ina nguvu? Tukasema kutoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 10 mpaka 12 kwamba damu ina nguvu kwa sababu damu ndio uhai. Uhai wa mnyama ndio damu yake, au damu ndio uhai wa mnyama. Na kwa sababu hiyo Mungu hakuturuhusu kula damu, kwa sababu ukila damu umekula mnyama pamoja na uhai wake. Na kwa sababu hiyo mahali pekee Mungu alitupatia damu ni madhabahuni. Na Mungu anasema hivyo hivyo katika ile mistari, anasema nimewapa damu madhabahuni, nimewapa damu madhabahuni kwa ajili ya upatanisho wa nafsi. Kwa damu hatukupewa kula, tumepewa damu madhabahuni kwa ajili ya upatanisho wa nafsi. Kwa hiyo kiona kila madhabahu inataka damu, yote inaiga kwa Mungu. Madhabahu nyingi sana, madhabahu nyingi sana zinataka damu na zinadai damu. Watu wengi katika mambo mbalimbali ya kishirikina, mahali wanapotaka kutengeneza jambo la kiroho na liwe na nguvu ya kiroho au liwe na mamlaka ya kiroho, wanatumia damu, na damu ile inatumika kwenye madhabahu. Haleluya. Na Mungu ndivyo alivyosema kwamba nimewapa damu madhabahuni kwa ajili ya upatanisho wa nafsi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nikasema tena kwamba kwa maana hiyo unaposema thamani ya damu ambayo ndio baadaye ina determine au inaamua nguvu ya damu, inaenda inakuwa kutegemea. Nikasema dhabihu ya mbuzi na ya kondoo, thamani yake si sawa na dhabihu ya ng'ombe. Kwa lugha nyingine, thamani ya damu ya ng'ombe ni thamani kubwa kuliko thamani ya damu ya mbuzi. Haleluya, haleluya.
Na unaposema damu, amesema uhai. Kwa lugha nyingine, uhai wa ng'ombe ni mkubwa kuliko uhai wa, una thamani kubwa. Haleluya. Uhai wa binadamu thamani yake ni kubwa kuliko uhai wa wanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu aliulinda sana uhai wa binadamu. Nikawaambia kwamba mtu akiwa ameua mtu, kuna kitu kinaitwa kisasi cha damu. Lazima kinamfuata na kinaweza kumfuata vizazi. Kinaitwa kisasi cha damu. Wakati fulani nilikuwa nikizungumza, sikumbuki somo lilikuwa ni lipi, nilikuwa nazungumza habari ya vita vya kiroho. Nikafika mahali nikaongelea roho zidanganyazo, alafu nikazungumzia kitu kinachoitwa laana, mambo yasababisha laana. Haleluya. Wakati nazungumza vipengele vile vya laana, nikawa nazungumza yale maandiko yanayozungumza amelaaniwa mtu afanye hiki, amelaaniwa mtu afanye hivi, afanye laaniwa, mambo mbalimbali. Lakini nikasema kuna mengine hakuandikwa na yenyewe pia yanaleta laana. Nikasema mtu akitoa mimba makusudi ameua kama vile mtu ambavyo imeandikwa anayemuua mtu mwingine amelaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu anakuwa amefanya hivyo, ule ni uhai umetolewa na ni damu imemwagika. Kwa kama Biblia inaongelea habari ya kisasi cha damu, ile usifanye ni damu ndogo, nayo pia ni damu. Haleluya. Kwa ile kanuni ya kisasi cha damu inatenda kazi hata kwa yule. Kanuni ya kisasi cha damu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo, kwa sababu thamani ya uhai wa mwanadamu ni kubwa kuliko ya wanyama, kisasi cha damu ya mwanadamu kina nguvu zaidi. Kinaweza kufuatilia mtu hata vizazi vyake vitatu vinne. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na Mungu akaweka ulinzi kwamba ikitokea kama mtu ameua kwa bahati mbaya na kisasi cha damu kinamfuata, kuna watu wanataka kumuua kwa sababu ya kisasi cha damu, akaweka miji ya makimbilio ambayo ilikuwa inaitwa miji ya makuhani, ili ya kwamba akikimbilia kule huyo mtu amekuwa salama. Nikasema ni kwa maana hiyo hiyo, mtu yoyote anayetaka kupona kisasi cha damu, mahali pa makimbilio ni kwa Yesu. Lazima kuwe kuna mahali pa kukimbilia ambapo kishafika hapo hakuna hukumu tena juu yako. Haleluya. Huwezi kufanya ujanja, huwezi kuficha. Kuna mtu akisaficha watu hawajui, anajua amemaliza. Kisasi cha damu hakikimbiwi hivyo. Haleluya. Kwa sababu watu hawajui umeficha, umemaliza. Kisasi cha damu hakiko hivyo. Jina la Yesu libarikiwe. Mahali ambapo utakimbilia na ukawa hukumu haihesabiwi juu yako tena, ni kama umekimbilia kwenye mji wa makimbilio. Mungu aliweka mji wa makimbilio, na ule mji ulikuwa ni mji wa makuhani. Jina la Yesu libarikiwe. Ni hapo tu, kwa sababu makuhani wana uwezo wa kufanya upatanisho. Na kwa hiyo Mungu katika nyakati za sasa ametupa Yesu, kuhani mkuu, ambaye damu yake inafanya upatanisho. Mnanielewa vizuri? Damu yake ilimwagika na kwa ajili ya upatanisho. Kwa mtu akikimbilia kwa Yesu, ndipo hukumu ya kisasi cha damu haiwezi tena kuwepo juu yake. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo nikasema tena ya kwamba damu ina nguvu kwa sorry, nitaka kusema agano, ilikuwa nyuma kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo damu ya Yesu Kristo Ikawa ni damu yenye thamani kubwa zaidi, kwa sababu ni damu ya mwanadamu, lakini ambaye yeye ni Mungu. Ni Mungu aliyetwaa mwili. Kwa damu ya Mungu aliyetwaa mwili ni damu yenye thamani kubwa. Na unaposema uhai, umesema uhai wa Mungu mwenyewe. Uhai wa Yesu ndio uhai wa Mungu. Kwa sababu Yesu hana uhai pungufu ya uhai wa Mungu. Na jina linalotumika kwa kitu hicho tunachoita uhai wa Mungu, jina linalotumika kwa Kiswahili ni uzima. Japo kwa kwenye Kiingereza neno ni moja. Ukisema uzima na ukasema uhai, unatumia neno moja lile lile. Lakini kwenye Kiswahili Mungu ametusaidia, tuna utajiri kidogo wa lugha kwa hapo, tunatofautisha neno uhai na uzima. Sasa kwenye Kiswahili unaposema uhai wa Mungu, jina lake linaitwa uzima. Haleluya. Na uzima ule unaitwa uzima wa milele. Haleluya. Kwa Yesu akasema kwamba wale wote ambao Mungu alimpa au Baba alimpa ili awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wamjue Mungu wa kweli pamoja, Mungu wa pekee na wa kweli, pamoja na Yesu Kristo aliyetumwa na yeye. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na kila amwaminie anao huo uzima, na asiyemwamini hanao huo uzima. Haleluya. Kwa Mungu alitoa damu, alimwaga damu ili kwamba, nataka muelewe, nikisema damu, sasa mahali pa damu weka uzima. Maana damu ndiyo uhai. Na kwa habari ya damu ya Yesu ni uzima wa Mungu. Haleluya. Kwa anaposema alimwaga damu yake, maana yake alitoa uzima. Waaminio wawe na uzima. Nguvu yake ni kubwa kiasi hicho. Kwa nguvu ya damu ya Yesu si pungufu ya nguvu ambayo inaitwa nguvu ya Mungu. Sawa sawa. Nguvu ya damu ya Yesu si pungufu ya nguvu ambayo tunaita nguvu ya Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema damu ya mafahari na ya mbuzi iliweza kufunika dhambi. Sawa sawa. Sembuse damu ya mwana wa Mungu. Damu ya mafahari kwa inaweza kufunika dhambi na kumbukumbu lake likawepo kila mwaka. Kwa kuhani mkuu alikuwa ni lazima aende kufanya jambo lile lile lilikuwa linaitwa upatanisho. Kila mwaka kuhani alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu mara moja kila mwaka kwa ajili ya kufanya kitu kinachoitwa atonement au upatanisho. Haleluya. Lakini Yesu akaingia kama kuhani mkuu patakatifu pa patakatifu mara moja tu kwa ajili ya ondoleo. Sio tu kufuta kumbukumbu. Ile ya Yesu naita ondoleo. Ondoleo. Yesu alipoingia kama kuhani mkuu kwenye madhabahu kwa damu yake, akaenda akafanya upatanisho uliofanya kitu tunachokiita ondoleo la dhambi. Na kwa hiyo ilifanyika mara moja tu, lakini nguvu yake ni ya milele, haina kumbukumbu ya kila mwaka. Haleluya. Haina kumbukumbu tena ya kila mwaka, ni ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Alienda pale mara moja tu madhabahuni akiwa kuhani mkuu kwa damu yake mwenyewe akafanya upatanisho, na kutokana upatanisho ule tukapata ondoleo.
Bwana wetu Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa likawa ni nguvu ambayo inaharibu nguvu ya dhambi milele. Nguvu ya dhambi isiwe tena na nafasi milele. Kwa hiyo unaposema nguvu ya damu ya Yesu ni nguvu ya dhabihu iliyotolewa kwa Mungu madhabahuni kwa ajili ya ukombozi. Haleluya. Kwa damu inapomwagika au damu ilipomwagika, dhana tunayopata hapo ni mauti. Umenielewa mpaka pale? Ukisikia damu imemwagika, maana yake kuna aliyekufa. Mpaka hapo tunakubaliana. Ukisikia kumetokea kumwagika damu, tafsiri yake kuna ambaye amekufa. Haleluya. Kwa ukisema damu ya Yesu ilimwagika, lazima kwenye kichwa chako kuje dhana ya mauti. Haleluya. Na ukiongelea dhana ya mauti, lazima mara moja upate tena kitu kingine mbele yake, dhambi, dhana ya dhambi. Kwa sababu mauti ni mshahara wa dhambi. Sawa sawa. Damu ikimwagika kuna aliyekufa. Kwa neno mauti lazima ulipate pale. Na ukishapata neno mauti, ujue mauti ni mshahara wa dhambi. Kwa lazima dhana ya dhambi uipate pale. Haleluya. Amekufa kwa sababu alikuwa analipa gharama ya dhambi. Sawa sawa. Amekufa kwa sababu dhambi zilikuwa juu yake, amezibeba. Niwahi kuambia nadhani wiki iliyopita na wakati mwingine nyuma niwaambia kwamba Yesu alitoa uhai wake. Haleluya. Ndio maana alikufa. Lakini sababu ya pili, Yesu alikufa kwa sababu alibeba dhambi. Ile tunaita yeye asiyejua dhambi akafanyika dhambi. Asingebeba dhambi, asingekufa, kwa sababu kanuni ya kiroho haipi nguvu mauti kumuua. Inaweza kumuua kwa sababu ni mshahara wa dhambi. Sasa kama dhambi hakuna, mauti haina nguvu. Sawa sawa. Kama dhambi hakuna, mauti haina nguvu. Kwa asingeweza kufa. Kwa hiyo ilibidi atwae dhambi ili kwa sababu ya dhambi mauti iweze kusababisha afe. Haleluya, haleluya. Kwa sababu isingemshika mpaka iwe ni kwa sababu amebeba dhambi, ametoa dhambi, amefanyika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapopata dhana ya dhambi, unaanza kuona kwamba kile kitu nilikuwa nakwambia jana kwamba kanuni ya milele inasema kila dhambi lazima iadhibiwe. Haleluya. Hiyo tunaita ni eternal law of God. Ni sheria ya milele ya Mungu. Kila kosa, kila dhambi na kila uasi una adhabu. Haleluya. Una adhabu. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Kama kwa sababu ya dhambi alikufa, tafsiri yake ni kwamba damu yake ilikidhi matakwa ya Mungu ya kufuta dhambi. Umeelewa? Wangapi na waacha? Wangapi wananielewa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki nikuache. Nataka tuende pamoja nisikuache. Narudia tena. Unapata dhana ya dhambi.
Sorry, ya mauti. Ukiona mauti unaona dhambi, kwa sababu dhambi ni mshahara, mauti ni mshahara wa dhambi. Haleluya. Na kama alikufa, damu ilimwagika kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo damu ile, kazi iliyoifanya ile damu ilienda kukidhi matakwa ya Mungu kwa ajili ya kuondoa au kufunika dhambi. Tunakwenda pamoja, kwamba ili dhambi nisihesabu, huyo ni Mungu anaongea, lazima vigezo na matakwa nilivyovijiwekea kwamba mtu akivitimiliza dhambi yake ninaacha kuihesabu. Sawa? Mbona kama hatuendi pamoja? Sasa si mnasema amina jamani? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kitu tunachozungumza, najua natengeneza hoja ambayo mpaka unanisikiliza kwa utulivu, unaweza vinginevyo usiikamate. Ndio maana nataka nione mrejesho. Haleluya. Hoja ninayojenga ni ya muhimu sana na ndio wokovu wenyewe. Haleluya. Kwa nikipita unaweza ukadhani umeelewa, naweza nikadhani umeelewa, kumbe hujaelewa, lakini ndio muhimu kwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ile dhambi kwa kweli kuwepo, na kwa sababu ya dhambi kama mshahara mauti imefanyika, damu imemwagika. Kwa ile kazi ya ile damu sasa imekuwa ni kukidhi yale matakwa ya Mungu au masharti ya Mungu yatakayomfanya aseme nimeridhika sasa, huyu mkosaji dhambi simhesabii tena. Kwa sababu kanuni nasema kila dhambi lazima iadhibiwe. Sawa? Sasa ili huyu mkosaji asiadhibiwe kwa dhambi yake, lazima vigezo vinavyofanya Mungu asimhesabie vitimizwe. Na Mungu hana shortcut. Mungu hana kitu kile tunasema hapa duniani nisamehe bure. Mwambie jirani yako, kwa Mungu hakuna nisamehe bure. Unakidhi vigezo vya kusamehewa. Haleluya. Kwa Mungu hakuna nisamehe bure. Unasamehewa kwa sababu vigezo vya kusamehewa vimekidhiwa. Na ndicho damu ya Yesu ilichokifanya, ili sisi tusamehewe. Hicho tunachoita kusamehewa bure ni kwa sababu vile vigezo vya Mungu vya kusamehe Yesu amevikidhi kwa damu yake. Haleluya. Vinginevyo hakuna kusamehewa bure. Sisi tutaita bure. Ni sasa kitu aliwahi kusema Mwalimu Julius Nyerere. Mwalimu Julius Nyerere wakati tunasoma alikuwa ana serikali yake inatusomesha. Kwa hiyo tulikuwa tunaita kusoma bure. Ukienda kila mahali tunasoma bure, tunasoma bure, tunasoma. Kumbe hatusemi bure. Siku moja mwalimu akatoa ufafanuzi. Akasema hakuna kitu kinachoitwa kusoma bure. Yaani unamaanisha vitabu vinashuka kutoka mbinguni. Ukiona unaenda shuleni kuna vitabu, haviwezi kuwa vimetokea tu. Ukienda shuleni ukakuta kuna walimu, hawezi kuwa tu mishahara yao inashuka tu inatokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakula, haiwezi kuwa chakula tu kinatokea. Kwa hiyo hakuna anayesoma bure, alisema Mwalimu Nyerere. Hakuna mtu anasoma bure, isipokuwa kinachotokea we unasoma kwa sababu kuna mwingine amelipa. Usomi bure, unasoma kwa sababu kuna aliyelipa gharama za kusoma kwako. Na we unasamehewa Kwa sababu kuna aliyekidhi vile vigezo Mungu anavyotaka vya wewe kusamehewa. Husamehewi bure. Unasamehewa kwa sababu masharti Mungu anayotaka ya kukusamehe Yesu ameyakidhi. Tunakwenda pamoja. Sio bure. Sio msamaha wa bure. Unasamehewa kwa sababu damu ya Yesu imekidhi matakwa ya Mungu ya kukusamehe wewe. Haleluya. Kwa kwako wewe uliyesamehewa kwa sababu Yesu amekidhi matakwa ya kusamehewa wewe, wewe umepokea kitu kinaitwa neema. Umepata wokovu kwa neema. Umepata msamaha wa dhambi kwa neema. Wewe umepata neema kwa sababu ulitakiwa uadhibiwe, lakini umekuta kuna aliyekwisha kuadhibiwa, na ukaingia sasa kwenye msamaha aliyokwisha kukidhi masharti yake na kubeba adhabu yake. Haleluya. Kwa wewe ulichopata kinaitwa neema. Kwa neema si mambo yanaenda bure bure. Neema si mambo yanaenda bila utaratibu. Neema ina utaratibu wa kimungu. Haleluya. Kisikia neema si hivi tunavyoitafsiri, tunaishi bila mpangilio tu, mambo yanaenda hatujalijali, hapo tunasema tuko kwenye neema. Hiyo sio neema. Neema kuna aliyegharimika ili neema itoke, na kuna kanuni zilifuatwa, kuna vigezo vilikidhiwa ili neema ipatikane. Haleluya. Kuna maumivu yalitokea ili neema ipatikane. Kuna gharama imelipwa ili neema ipatikane. Kwa kwake yeye neema sio ya bure, ila kwetu sisi tunaona kama ni ya bure, kwa sababu sisi hatukugharimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilikuwa nasema damu ilikidhi matakwa yote ya Mungu kwa ajili ya covering of sin, au kufanya dhambi Mungu asiitazame tena. Jina la Yesu libarikiwe. Dhambi Mungu asihesabu tena juu ya yule ambaye ameenda kwa Mungu kupitia Yesu Kristo. Hatusamehewi kwa sababu sisi tumetengeneza sifa za kusamehewa. Tunasamehewa kwa sababu sisi tumeingia ndani ya Yesu. Tumekubali Yesu awe mwokozi wetu. Tumemwambia Yesu, njoo utawale uwe mwokozi. Naomba dhambi zangu zote zisamehewe kupitia dhabihu uliyotoa. Haleluya. Kwa Mungu akikutazama wewe, hakuoni wewe, anaona mwanawe Yesu. Akishaona mwanawe Yesu, anaona hayo yote niliyosema yaliyotendwa na Yesu. Wewe automatically hakuhesabii tena. Hakuhesabii si kwa sababu yako, ni kwa sababu ya Yesu. Huhesabiwi makosa si kwa sababu yako mwenyewe, ni kwa sababu ya Yesu. Na ni kwa sababu anakuona katika Yesu. Na ndio ile formula ya damu kwenye miimo ya milango na vizingiti, kwamba nitakapoona damu, madhara na uharibifu hautawapata. Haleluya. Watu wote watakaokuwa kwenye hiyo nyumba ambayo wamemla kondoo yule wa Pasaka, nitakapoona damu Hakuna madhara yatawapata. Na Warumi nasema sura 8, hakuna hukumu ya adhabu, sio kwa sababu ninaitwa Eliabu Sentozi. Na Eliabu ni jina zuri sana. Eliabu kwa Kiebrania anaitwa Eliavu. Tafsiri yake ni Mungu ni baba yangu. Unaona alivyo zuri? God is my father. Ndio maana ya jina langu. God is my father. Mungu ni baba yangu. Ni jina la Kiebrania. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kama ningeitwa God is my father squared, kaweka kipeo cha tano cha ngapi cha pili cha ngapi, haisaidii Mungu asiponiona ndani ya Yesu. Nilivyo ni kwa sababu ya Yesu na ni kwa sababu ya kuwa ndani ya Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu anatazama msalaba, anaona damu. Akitazama msalaba, anaona damu. Akishaona damu, Warumi 8 mstari wa kwanza inatimia. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Haleluya. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Lile neno walio katika Kristo Yesu lazima ulizingatie. Usije ukaishi hivi hivi alafu ukatembea kifua mbele, hakuna hukumu ya adhabu. Haleluya. Amesema ni walio katika Kristo. Hey. Sio waliowahi kuwa katika Kristo Yesu. Unajua kuna waliowahi kuwa baadaye wakaondoka katika Kristo Yesu wakabaki kanisani. Yaani ndani ya Yesu walishaondoka ila kanisani hawajafanyaje? Hasemi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walioko kanisani. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Sio waliowahi kuwa, walio katika Kristo Yesu. Haleluya. Hakuna hukumu ya adhabu. Kwa nini hakuna hukumu ya adhabu? Anasema nitakapoona damu nitapita, sitawaangamiza. Hakutakuwepo madhara. Haleluya. Hakutakuwepo uharibifu. Nitakapokuwa na haribu Misri, nitakapoona damu nitapita juu, sitawaangamiza. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hakuna hukumu ya adhabu, ni kwa sababu ya damu. Damu ilikidhi. Ndio maana tunasema damu ina nguvu, ina uwezo, ilikuwa na uwezo wa kukidhi yale matakwa ya Mungu, ilikuwa na uwezo ya kusatisfy. Kule kwenye vyuo, wakati wanapokupa cheti kile cha shahada, wanaandika having satisfied the examiners. Haleluya. Yani umewatosheleza wale watoa mtihani, ndio unapata hiyo degree. Haleluya. You have satisfied the examiners. Watoa mitihani umefanya shughuli wakaridhika, hii tumekubali, huyu mtu amefanya tulichokuwa tunataka, kikidhi haki ya kupewa shahada, na wanaandika hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa namna ya lugha hiyo, damu ya Yesu ili satisfy the requirements of God for the covering of sin. Yani matakwa ya Mungu kwa ajili ya kutoiangalia dhambi tena. Haleluya. Ndiyo nguvu tunayoiongelea ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini nimefanya? Kama imefanya kitu hichi, imefanya nini? Imefanya kitu tunaita upatanisho, imeturudisha kwa Mungu. Maana kwa sababu ya dhambi tulikuwa hatuwezi kumkaribia. Haleluya. Baada ya dhambi kutosheleza matakwa ya Mungu kutokutuona wenye dhambi tena, damu kwa njia hiyo imetupatanisha, sasa twaweza kumkaribia Mungu kwa njia ya damu. Haleluya. Jambo hilo tunaloita kumkaribia Mungu ndilo linaloitwa kwa lugha ya kibiblia upatanisho. Damu ishatufanyia upatanisho. Ilipokidhi hivyo vigezo vya Mungu kututazama kama wenye dhambi kwa sababu ya ile damu. Kwa hiyo damu imeturudisha tena kwenye mahusiano na Mungu, imetupa haki ya kumkaribia Mungu. Kwa hiyo imetufanyia upatanisho. Haleluya, haleluya. Damu imetufanyia upatanisho kati yetu sisi na Mungu. Sasa kumetokea upatanisho. Kwa hiyo unaposema namwendea Mungu, hiyo lugha si tunayo kila siku. Nikaamua kumwendea Mungu, hayo maneno si mnayajua. Wewe unasema nikaamua kutafuta uso wa Mungu, kana kwamba ulipotea. Haleluya. Si ya kwamba nalikataa hilo neno, imeandikwa kwenye Biblia, ila najaribu kukuchangamutisha na kukufikirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nini kinakuleta kwa Mungu? Ni damu. Ni damu ndio kwa ujasiri unasema namwendea Mungu. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kumwendea Mungu isipokuwa ni kwa damu. Huwezi kumwendea Mungu na wala Mungu hawezi kukupokea isipokuwa kwa damu. Kwa damu wenye dhambi wote waliokataliwa na dunia, wanaonekana dunia hawaifai tena, kwa damu hao wote wanaweza kumwendea Mungu na wakamfikia Mungu. Wote walioambiwa wewe si kitu, wewe ni ovyo, kwa damu wanafika kwa Mungu. Kwa damu wakiamua kwenda kwa Mungu wanafika kwa Mungu kwa damu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka ieleweke kwamba ile nguvu ya upatanisho iliyofanywa kwa damu ni ya thamani yake ni ya milele. Sio ile iliyokuwa inafanywa na mbuzi na ng'ombe mafahali, ambayo kila mwaka ilikuwa ina expire, inabidi mwingine achinjwe tena mwaka ujao, halafu damu yake inyunyizwe tena, halafu inafanya upatanisho ambao baada ya miezi 12 ime expire, wanachinja mwingine tena. Baada ya miezi 12 nguvu ya damu ime expire, wanachinja mwingine tena. Baada ya miezi 12 nguvu ya ile damu ime expire tena. Kila mwaka ina expire, wanachinja mwingine.
The value, the atoning power of the blood of Jesus was of infinite value. Yani ilikuwa ya thamani isiyo na ukomo, isiyofika mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, thamani ya nguvu ya upatanisho ambao unafanywa kwa damu ya Yesu ni ya kudumu, ni ya milele, ni isiyo na ukomo. Haleluya, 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 haleluya. Thamani yake haina ukomo, na kwa sababu ya hiyo nguvu yake ambayo ni nguvu isiyo na ukomo, ilitufanyia mambo mawili. Jambo la kwanza, ilitimiza sheria ya Mungu ambayo tunaita Torati. Yesu alisema, nilikuja si kutangua Torati, bali kufanyaje? Timiliza. Ile nguvu yake ya upatanisho ambayo ni ya milele, nguvu yake ilifanya Torati iliyokuwa si kamilifu ikatimilizwa kwa njia ya nguvu ya upatanisho unaofanywa na damu. Haleluya. Ndio maana Yesu kabla hajafa walimuuliza watu swali waliokuwa wanaishi kwa Torati. Sasa zilikuwa nyingi, zaidi ya 600. Sheria za kwenye Torati ni zaidi ya 600 na amri 10, alafu kuna nyingine nyingi zaidi ya 600 sheria. Wakamuuliza, katika sheria zote zilizopo ipi kubwa? Haleluya. Ipi kubwa? Aliwajibuje? Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na nini tena? Kwa nguvu zako zote, na kwa nini tena? Kwa akili yako yote, na kwa si tulianza kwa moyo. Mkasome sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Sikiliza alilomalizia nalo, anasema katika hizi mbili hutegemea Torati yote. Maana yake zile sheria zaidi ya 600. Haleluya. Katika hizi mbili hutegemea Torati yote na nini tena? Na nini? Na manabii. Sema manabii hao ni watu huduma zao zilianza kuibuka baada ya Torati kumeshaandikwa, lakini nao wametumwa na Mungu. Kwa Wayahudi katika dini yao walikuwa wanatembelea hayo mawili, Torati halafu manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema katika zote unazojua, yote yaliyomo kwenye manabii na yote yaliyomo kwenye Torati, yote yanatimia kwa hayo maneno. Penda Bwana Mungu, penda jirani yako kama nafsi yako. Haleluya. Alipomaliza kufa, alipofufuka, baadhi ya wanafunzi wake wakapata confusion. Wamepata taarifa kaburi liko wazi, lakini yuko wapi kihasa hasa hawajui. Kwa mawazo yalikuwa mchanganyiko. Jamaa fulani ambao kwao palikuwa ni kijiji jirani kinaitwa Emau, wakaamua kuambiana turudi tu kijijini, haya matumaini ya huyu bwana Naona kama hayaeleweki vizuri. Wakiwa njiani wanaenda nyumbani kwao jioni jioni, wanatoka Yerusalemu wanaenda kijijini kwao panaitwa Emau. Yesu akakutana nao njiani, actually aliwaona, kwa hiyo akaamua kuwafuata. Kajoin msafara, wakawa watatu, walikuwa wawili wale ndugu. Wakawa watatu. Wanaongea habari za masikitiko. Wanaongea, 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 wanaongea. Yesu alipowajoin kwenye safari akawauliza, maneno gani hayo mnayoongea mkiwa mnatembea? Wakamgeukia wakamwangalia, wewe, kwani wewe hapa Yerusalemu ni mgeni? Tukio kubwa limetokea juzi hapa mjini. Mtu mmoja ambaye alikuwa hodari wa kusema na kutenda, ambaye wote tulikuwa tunajua ndiye atakayerudisha ufalme wa Israeli, juzi wamemsulubisha, wamemuua, na leo ni siku ya tatu. Lakini mbaya zaidi, kuna wanawake kadha wa kadha wa kwetu wameenda kaburini wakakuta hayumo, wametuambia hayumo. Wewe iwe mgeni gani hujui hayo yote? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Biblia inasema Yesu akaanzia kuwasimulia habari zinazomnena yeye kuanzia Torati na manabii. Umeelewa hiyo kitu? Akaanza kuambia habari zake mwenyewe kama zilivyonenwa katika Torati yote na manabii. Manake na ile kitu ya pale nilikuwa nawaonyesha kwenye damu kwenye mimi mlango, bila shaka akaisimulia ile, nayo ilikuwa ni mimi. Haleluya. Na wengine mengi akawasimulia, akawaeleza yote, akawapa maandiko yanavyomsema yeye, akawaeleza jinsi ukisoma Torati maana yake unasoma mimi, ukisikia nabii zote za manabii zote ni mimi. Akawaambia, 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 lakini Biblia inasema yote hawakuyaelewa. Haleluya. Haleluya. Lakini point ilikuwa naitengeneza ni nini? Nilikuwa nasema pale panasema katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote. Hapa panasema akaeleza yote yanayomnena yeye katika Torati yote, na kumbe Torati yote na manabii ni Yesu. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa anaposema amri hizi mbili ndio Torati yote na manabii, anazungumza ni mimi. Mimi naitwa upendo wa Mungu. Haleluya. Ukifanikiwa kunishika mimi, umetimiza Torati yote na nini? Haleluya. Mimi ndiye Torati na manabii. Maana Torati yote na manabii inahusu mimi yote. Kwa ukinishika mimi, ukafanikiwa kunielewa mimi, si unataka kushika sheria? Shika Yesu. Umeshika sheria yote. Wangapi nimesema nao kitu sasa hivi? Haleluya. Narudia tena, unataka kushika sheria? Shika Yesu. Umeshika sheria tayari. Yaani hakuna kitu sheria itataka ya Mungu halafu hicho kitu kisiwe ndio furaha yako. Ukishika Yesu, hakuna chochote ambacho sheria ya Mungu itakitaka halafu hicho kitu kisiwe furaha yako. Ukishika Yesu, kila kilicho mapenzi ya Mungu na matakwa ya Mungu utakiishi kwa furaha na kitakuwa ndio furaha yako. Lakini ukishika sheria halafu umeferi kushika Yesu, sheria itakutesa. Sheria itakuwa mzigo usiobebeka na utanungunika kwa kila kitu. Niwahi kuwafundisha namna tunavyoishi kwenye Torati, lakini tumo ndani ya neema. Niwahi kufanya somo semina wiki nzima nikieleza tunavyoishi ndani ya Torati humu ndani ya neema. Vitu ambavyo kwa kweli tulipaswa kuviishi kwa furaha tunaviishi kama mzigo na manunguniko na nini na nini, kwa sababu Kilichotushinda ni kushika Yesu, kwa vimegeuka kuwa torati kwetu. Mambo ya Mungu mengi yamegeuka kuwa torati kwetu kwa sababu tunataka kuyatenda bila kuwa tumemshika Yesu. Ndio maana yanakuwa mzigo. Tunalalamikia huku tunayafanya. Tunafanya huduma huku tunalalamika. Tunahudhuria ibada huku tunalalamikia, zimekuwa nyingi. Oh, haleluya. Haleluya. Walioshika Yesu walikuwa wanakaa na Yesu siku tatu. Wanamsikiliza Yesu, hawajakumbuka kama hawajara mpaka wanawashitua. Yesu, hamjara. Nendeni pale kijijini mkafanyeje? Mkajitafutie chakula. Hawajakumbuka kama hawajara. Wako na Yesu siku tatu. Lakini watu ambao ibada ni torati, waambie furuzeni. Sasa hivi sisi tuna wiki moja ya semina. Waambie wiki ijayo tena tunafululiza hapa maombi. Hey, tunafanya lini mambo yetu? Haleluya, haleluya. Torati. Na hiyo anasema atafanya lini mambo yao? Ni jioni masaa mawili. Sasa ulioshindwa kufanya saa 12 asubuhi mpaka saa 10, unategemea utafanya saa 10 mpaka saa 12. Mbona saa 1 mpaka saa 10 yamekushinda? Hayo masaa mawili ndio unasema ungefanya mambo yako. Mbona hukumu yafanya tangu asubuhi? Jina la Yesu libarikiwe. Mwambie jirani yako ibada isiwe torati. Haleluya. Mambo ya kimungu kiyageuza torati yatakuelemea. Yatakushinda, utalalamikia, utalia huku unafanya lakini unalia. Utatoa sadaka unalia, utahudhuria ibada unalia, maombi utalia, unafunga unalia, mifungo imezidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini kumbe shida ni Yesu amekosekana. Kwa Yesu akikosekana, kuna kitu kinaitwa uamsho kinakosekana. There is no revival without Jesus. Na uamsho ukikosekana, kuna kufa kiroho. Sasa unataka ufanye ibada, umekufa kiroho. Mtolee Mungu matoleo, umekufa kiroho. Ufunge, umekufa kiroho. Uhubiri, umekufa kiroho. Jina la Yesu libarikiwe. Unawezaje? Vyote vitakuwa mzigo, vyote vitalalamikiwa, vyote utalia, kila kitu. Kwa sababu Yesu anasema torati ni mimi. Haleluya. Kabla hajafa aliwaambia katika sheria hizi mbili, kumpenda Mungu na kupenda ndugu zako, ndio sheria yote na manabii, ndio torati yote na manabii. Alipofufuka baada ya kufa akasema yote yaliyoandikwa kwenye manabii na kwenye torati ni mimi. Sasa ukiunganisha ile na lile unagundua kumbe torati na manabii ni kuwa na Yesu. Ndio maana nasema sikuja kutangua torati, bali nilikuja kutimiliza torati. Umeanza kuelewa sasa? Sikuja kutangua torati, bali nimekuja kutimiliza torati. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo damu ya Yesu, jambo la kwanza nimesema kuna kitu nilikuwa sikukisema. Baada ya kusema thamani yake ni ya milele, maana yake inatuambia kwamba ile damu ya Yesu na nguvu yake ya upatanisho ndiyo pekee iliyokuwa inaweza kufanya dhambi ikose nguvu. Ilifanya dhambi iwe haina nguvu tena. Haleluya. Na kwa kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, ilitimiliza sheria yote ya Mungu ambayo ndio tunaita torati. Jambo la pili, ilitimiliza Matakwa ya Mungu yaliyo ndani ya Torati, yale ambayo Mungu anayataka kwa wanadamu, yaliyokuwa ndani ya Torati yalitimilizwa kwa damu ya Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ilikuwa na uwezo wa kutimiza vigezo vyote vinavyohitajika kwa wokovu na hivyo kuwahesabia haki wale ambao awali walikuwa wanaitwa waovu. Awali walikuwa wametengwa na Mungu. Kwa nguvu ya damu, damu ile ikawa ndiyo inatimiliza matakwa yote ambayo Mungu anayataka ili mtu aitwe ameokoka, ili mtu aokoke. Nini anatakiwa kutimiza kwa Mungu ili aitwe ameokoka? Damu ya Yesu ilikidhi vyote. Na ilipokidhi vyote, ikawa sasa ina uwezo wa kumfanya mtu huyu ahesabiwe haki. Ndiyo hivyo ndivyo tulivyohesabiwa haki. Haleluya. Kumbuka nilichokuwa naongelea nilikuwa najibu swali linalosema kwa nini damu ya Yesu ina nguvu. Haleluya. Nimeanza ni kwa sababu ni uhai. Tokea kwenye neno uhai wa Mungu ndio nimeleta yote hayo mpaka hapo nilipokomea. Kuuliza kwa nini damu ya Yesu ina nguvu? Nilianza kwa kusema kwa sababu uhai wa mtu, uhai wa mnyama au uhai wa mwili umo katika damu. Uhai wa Yesu umo katika damu yake. Na uhai wa Yesu ni uzima wa milele, ni uzima wa Mungu. Na nguvu yake si pungufu ya nguvu yoyote ya Mungu. Ndio nimekuleta mpaka kwenye yote niliyosema sasa hivi. Na kwa leo nitakomea hapa. Kesho nitazungumza swali lingine linalosema mambo gani yaliyotokea kwa sababu ya damu ya Yesu? Au kwa lugha nyingine, damu ya Yesu imetimiliza au imekamilisha mambo gani? Mambo gani yamekamilishwa au yametimilizwa kwa damu ya Yesu? Ndivyo tutakavyoiita damu. Mambo gani yametokea kwa sababu ya damu ya Yesu? Haleluya. Kesho nitajibu swali hilo. Ni mambo gani yaliyotokea kwa sababu ya Yesu kumwaga damu? Kesho nitakuwa nazungumzia hayo. Haleluya. Tutakuwa tunaendelea hivyo. Kesho ni Ijumaa. Naomba tusimame. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama, hakuna kama wewe, hatuna Mungu kama, hatuna Mungu kama wewe, kama wewe, hatuna
Mungu
kama wewe, hatuna Mungu kama
wewe,
hakuna mweza kama wewe,
hatuna
Yako. Maneno ambayo nimezungumza si elimu ambayo tunatakiwa kuichukua kama elimu ya kichwani peke yake. Maneno niliyozungumza ni maneno ambayo yanalenga kutupeleka kwenye kuliona katika macho ya ndani pendo la Mungu kwa maisha yetu. Ni maneno ambayo yanalenga kututazamisha thamani ya wokovu wetu. Ni maneno ambayo yanalenga kututazamisha thamani ambayo Mungu ametupa. Kwa sababu jana nilikuwa nasema jambo la ukombozi. Nikasema kukomboa na kununua ni maneno ambayo yanatumika akiwa na maanisha moja, maana moja, kwamba unaponunua umetoa kitu ambacho unaridhika kwamba kina uwezo wa kukomboa kile ambacho wewe unakitaka uwe nacho. Kitu kingine kiko katika mikono ya mtu mwingine na unataka ukilete kwako kwa sababu unakitaka. Kwa hiyo unatoa kitu kingine ambacho kwako wewe unaona ni bora kitoke ili upate kile. Sasa unaweza kusema vinalingana, lakini mnaweza kusema havilingani. Ulichochukua kina thamani kubwa zaidi. Vingekuwa vinalingana, ungesema sasa kama vinalingana kwa nini nibadilishe? Si nibaki na hiki hiki. Havilingani kwa sababu hiki kwa sasa, japo kwa vyote tunavihitaji, lakini kile unachotoa ili ukipate unakihitaji zaidi. Ndio maana yake. Ndio maana uko tayari kutoa hiki ili upate kile, ni kwa sababu hiki pamoja na kwamba unakihitaji, lakini kile ambacho uko tayari utoe hiki ili ukipate kile, maana yake kile unachopata ndicho unachohitaji zaidi. Ukitazama wokovu tulionao na hii jambo ambalo damu ya Yesu ilifanya, Yesu alifanya kumwaga damu yake, ni kama inataka kutuambia Mungu alituhitaji zaidi kiasi cha kuona ni bora kutoa thamani ya damu yake, kutoa uzima wake, autoe halafu sisi tupatikane, na sisi kupatikana ndio furaha yake, kuliko angebaki na Yesu ambaye hakufa na damu anayo. Ilikuwa kama sawa ni kitu anakitaka, lakini anataka watu zaidi, anataka watoto wengi zaidi, ndio maana yuko tayari kutoa ili apate. Tulikuwa tunahitajika sana kwa Mungu. Mungu alikuwa anatuhitaji sana. Mungu alikuwa na njaa ya kuturudisha. Baada ya kuwa tumepotea, Mungu alikuwa na njaa ya kuturudisha. Akakubali kulipa gharama aturudishe. Maneno hayo sikuyasema nikupe tu elimu ya kichwani. Nimeyasema nikusaidie kumpenda Yesu zaidi. Nimeyasema nikusaidie kupenda wokovu na kuthamini wokovu. Nimeyasema nikusaidie uthamini kukaa na Yesu maisha yako yote. Uthamini kukaa na Yesu na kuishi na Yesu. Uthamini Yesu kuwa karibu na wewe mara zote na muda wote. Ndio maana nimesema maneno haya. Naomba Mungu akumbie kiu ya kuwa na Yesu. Na mimi naomba unapoomba ombe neno hilo tu. Nataka nikwambie, unaweza kujua umeokoka, lakini hata ukijipima unaona kama kiu imepungua. Kiu ya kuwa na Yesu, kiu ya kuwa karibu na Yesu, kiu ya kuthamini wokovu, kiu ya kwenda zaidi ndani katika Yesu, ukaona imepungua. Nasema maneno ya nguvu na thamani ya damu ya Yesu ya kusaidie kutafuta ile kiu tena, ya kurejesha ile kiu tena, ya kumwomba Roho wa Mungu akurejeshee ile kiu tena, ya kukaa na Yesu wakati wote. Naomba kwa maneno yako machache umwombe Mungu aumbe kiu tena.
Kama kuna kiu ilipotea, Mungu arejeshe tena katika jina la Yesu. Kama kuna moto ulizimika, Mungu auwashe tena katika Roho Takatifu, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Jehova, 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 tunakuhitaji Jehova, tuna njaa na uwepo wako Yesu, tuna njaa ya kudumu na wewe Yesu, tuna njaa na ushirika nawe Yesu. Jehova, Jehova tusaidie. Jehova msaidie kila moja. Jehova muongezee kiu. Jehova washa moto, njaa ya Mungu, weka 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 njaa ya Mungu ndani ya kila moja. Yamashakarabosiki yindaramondorabasatarabosaka. Aramoshaka. Baba, naomba maneno haya yasiwe ya bure, maneno haya yasipokelewe kama ya mazoea. Naomba kila mmoja aione kazi, aione kazi, aione pendo, aone uaminifu, aone pendo lako, ila kupende. Maana ndio torati, ndio manabii, ndio torati, ndio manabii, ndio torati yote. Akupende, akupende, kila mmoja akupende, kila mmoja akutake wewe. Ndio torati, ndio manabii. Rimosha karabosaka, rimosha pokoriabasaka.